Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Tabia Maulid Mwita amesema kwamba serikali imeandaa mpango mkakati wa kuimarisha na kuboresha miundombinu ya michezo kwa ujenzi wa viwanja mbalimbali ili kuboresha vipaji vya vijana. Waziri Tabia ameeleza hayo leo katika hafla ya maalum ya utiaji wa saini ya ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Alabama na kampuni ya Sky City katika ukumbi wa Dr. Shein Mwembe Ladu mjini Unguja.
Tunazo akademi mbalimbali, tutapanga utaratibu mzuri kuhakikisha akademi zote zinakuwa ni wanufaika wa miundombinu bora ambayo tumeijenga eneo la Matumbaku, eneo la Amani na viwanja vitavyoendelea. Kuna akademi hapa hiyo ya Mheshimiwa mbunge na mwakilishi, lakini kuna akademi ya ndugu yangu kaka yangu Dula Sande, kuna akademi ya Ali Bushiri, kuna akademi ya Small Simba, kuna na akademi nyingine za watu binafsi. Akademi zote baada ya sherehe za Mapinduzi, kila wiki mara mbili mbili watatumia viwanja vya serikali kwa ajili ya mazoezi.
Hata hivyo, Waziri Tabia amesisitiza kuwa serikali itakuwa karibu na wakandarasi wa uwanja huo ili kujenga uwanja utakaokidhi viwango vinavyotakiwa.
Tunaweza kuhusia kwamba wajenzi hawa tushirikiane pamoja na wataalamu wa wizara yetu ili kuhakikisha viwanja vinafikia viwango ambavyo vinatakiwa na mashirika au taasisi za kimichezo. Kwa hiyo isifikie pahala sasa uwanja wa basketball ikifika labda saa 10, saa 8 hatuwezi kucheza kwa sababu ya jua. Tuje tukae pamoja na wakandarasi hawa wa Sky City Limited ili kuja kupanga mipango ya pamoja hapa kabla ya kuanza kwenye ujenzi.
Mapema mbunge wa jimbo la Kikwajuni ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amewashukuru wananchi kwa kujitolea kupisha ujenzi wa kiwanja katika maeneo ambayo waliokuwa wakiyatumia.
Fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kikwajuni kwa kuweza kusaidia kufanikisha. Unajua, kama ingelikuwa wananchi wa jimbo la Kikwajuni sio penda maendeleo, leo haya yasingefanyika, lakini wakati wote wamekuwa wakiunga mkono jitihada, na mfano mzuri pale kwenye viwanja vile kuna watu wanafanya shughuli zao mbalimbali kwa miaka mingi tu. Wako vijana pale wamejiajiri, wanatengeneza pikipiki, mafundi wazuri. Wako watu na biashara zao. Iko maskani yetu pale ya chama. Hawa kama wangelikuwa wapendi maendeleo wangegoma kuondoka pale, lakini wao ndio wanahimiza, lini mnaanza? Tunawapongeza sana wananchi wa jimbo la Kikwajuni kwa moyo wenu wa kimaendeleo na wa kizalendo. Na leo hasa hivi inafanya jimbo letu kuwa ni miongoni mwa majimbo ya mfano katika nchi hii.
Manufaa makubwa, utaibua vipaji mbalimbali vya vijana, vipaji vya mpira wa mikono, vipaji vya mpira wa miguu. Kutakuwa na gym pale, kutakuwa na holi.